Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Annabel Gloria. This is a channel where you experience good vibes only. Hey! So if you are a new member here, karibu sana. Hugs. And if you are an old member, yule bazenga, yule bazu, yule msee wa hapa, karibu sana. And don't forget to like this button and finya hiyo subscribe, subscription, whatever there. Okay, sawa. Thank you. So, oh, thank you for subscribing. And today's video, guys, I asked on my Insta stories, you people to ask me anything, any question, anything that you want an answer, and I'll provide answers for you. And here are some of your questions. I cannot do it all. Kwanza za relationship ziko mingi sana, and I'll just do some of them. Nisaidie tafadhali. Thank you. So I'll just go straight away to it. Juu ni vitu mingi, ona tu hizi zote nyinyi mmeniuliza hizi maswali. So I'll just sample some. Number one. Sasa yenye nitakuwa ninasoma alafu yenye najibu na tick. Number one, what is your best food? Oh my gosh, my best food is biryani. Answered. Number two, what is your best color? My best color is beige. Thank you. Haha. Who is your best girlfriend? Oh my gosh, I love Janet. Janet is my girlfriend and I love her so much. Na huyo, ndio girlfriend mnoma. Number two, which year did you get saved? Oh my gosh.
Toa ile uso wako pale.
Okay, I don't know. I don't know which year I got saved, but
Nikiangusha utaitengeneza.
tuseme nilikuwa form, aki mi sijui, mi sitadanganya. Mi naokokanga tu kila siku pastor anasema. Pastor akisema ati anataka mtu wa kuokoka, mi natokelezea na naokoka. So mi I don't know which year I got saved. Sawa. Can you be a cleaner in a mall? Mimi ni clean. Slay queen? Nah. Slay queen a clean? Nah. But okay, kazi ni kazi. I can do anything. As long as I don't have a job, I can do anything to earn a living. That's tip.
Wanja.
Would you mind dating an old man?
Wanja. Wanja.
Oh, inaendelea. Would you mind dating an old man? Mzungu bora uomoke. Dating an old man. Mzungu bora niomoke. Okay, pesa ni tamu, but ukija kumbuka ati utazaa mtoto na hao wazungu alafu uzae mtoto mwenye anafanana monkey. Na I don't mind. Oh, I mind a lot. Siwezi olewa na mtu mzee hata kama ni pesa. Ati aki nyie mnaniuliza maswali gani? What will you do when you find your man with another girl on bed? Mimi sinawamwagia tu maji moto. Hapo tena kuna swali. Haya. Can you date a poor man? Me. A poor man. Na cannot date. Okay, mi siwezi date mtu maskini. Wacha tuanzie hapo. Na huyu mtu maskini. Okay, I can date someone who is hustling. Hata kama unafanya kazi yenye unalipwa 10K, I can date you. But usikuwe hustler. We unaimba na nguvu unanipigia kelele. We unanipigia kelele. Aya. Sasa nimemaliza huko chini, wacha nipande huko juu. If you are given a bullet, who will you kill? Wa mi aki siwezi ua mtu, but nikipatiwa bullet waniambie ni shoot mtu, naweza shoot mama mwingine mchawi huko kwetu anaroganga watu. Huyo naweza tu kumshoot. Aya. Can you stay without laughing? Guy, mi si naweza si amkuwa na hiyo laugh challenge. Me, by the way, I can stay without laughing. I stayed without laughing for 7 good hours. So that means I can stay without laughing. Aya. Name 3 friends wenye ukishikwa bila mask. Ati nikishikwa bila mask watakuja kunitoa cell. Nani? Janet, of course. Labda Victor na Willy. Maybe. Victor na Willy wanaweza kuja, lakini before nitoke msomo watanichapa. Anyway, that's it. Who is your mentor? My mentor. My mentor is my mother, and then I have another mentor, Ruth Sifa. I love you, mommy. I love you. Mwah, kisses.
Hiyo tumeenda. Aki hizi maswali ni mingi. Ati if you are given 1 million, what would you do?
You have to hold it down right now.
Saa hii mimi nikipatiwa 1 million, aki nanunua tu gari. Na si ati nini. Nanunua gari, nakuja na paka hapo, naingia kazini, natoka. Kwani we only live once. So raha tunajipatia once na hiyo story inaisha.
Anyway, thank you so much for tuning in. The hashtag is Sweet on all our social media platforms. Also, my name is Shamo Gitori and my guest host is Rita Mambo.
How much do you earn really? Mi niwaambie mshahara napata. Napata 100K.
Poa sana, habari zenu.
Nonsense.
Hope you guys are having a dope Sunday with us because we're having so much fun in studio.
Mnaniuliza maswali zingine ngumu ngumu. Between your father and mother,
Bwana ameniambia mazee najua kwa nini umekaa na flowers leo. Nikasema
between your father and mother, who do you love more?
Rayvanny na Harmonize.
My mother, of course.
Nayo. Unajua hiyo mambo wamedu?
Kwani hapo tena kuna story ingine?
Mbaya.
Aya.
That
Hizo tu ni za nini? Akina ni mob.
Because you know what?
Wacha niende na za dating juu ya time, because of time.
Sawa. But let's talk about one. You guys are for Rayvanny.
Sasa dating nimeandika huku nyuma juu ni mingi pia.
Me, I'm confused, to be honest. I don't know about you guys, but me I'm confused because I feel like I love Rayvanny, I love Harmonize, and then kuna ngoma Rayvanny ame release recently.
So I'll just choose some few. Aya, mtu ameniuliza hapa, are you dating? No, I'm not. Aya, akaanza akasema if yes, kuna maswali ameuliza hapo, but sasa mimi juu nimesema no, kuna tena maswali zingine zimeulizwa hapo.
Rayvanny alikuwa anaitwa Raymond.
So if you're not dating, what
So that time everybody was fresh, nini, had the punch, so they went all out.
made you run in your previous relationship?
That's why.
Sasa okay, hiyo English ni ya kimalamala lakini sawa.
Me for me it's tricky, but you know what? At the end of the, I think at the end of the show, I mean, I
Kitu ilifanya nikaachana na previous relationship, sijui hiyo wacha tuachie tu Mungu.
Rayvanny. Also, I can have both. I mean, but all I want you guys to do is to just choose.
Tulifanya hiyo mambo na tukachapa, tukachapa, tukachapa na tukaomoka.
The hashtag is Sweet on all our social media platforms, Instagram, Facebook, and then 111 444 is our SMS line.
So hiyo story hebu choreeni. Aya. What is the right age that you wanted to get married?
Let us know, is it Rayvanny for you? Is it Harmonize for you? Right now, though, the new kids on the block that we have are so amazing.
Mi nasikia huwa wanasema msichana huwa anaoleka na only 24. So mi nikifika 24 inafaa nikuwe nimeanza kupack virago niomoke.
So dope. Mazee venye wana rap. Therefore, time for action.
Like I really love it when I go na nikiwa na miaka 24.
That is what we need. 2022, tunaenda pale kwenye polls, and what we need as in 2022 is time for action.
But Mungu pia akisema nina 30, I'll just have to follow.
We need to just show it.
Aya.
Nyi wase sijui kama mnanipata. Mnanipata? We need to actually show it. And these guys have shown it, na nataka tu wakuje wa perform in just a few.
Ati will you do a wedding? Of course.
It's Kedi na Hunter.
Who is me?
Kedi na Hunter.
With this all this dress inafika huko na sio ya wedding, na ikuwa ya wedding je?
Anaitwa Hunter the Samurai. Si Samurai Jack.
I'll have to do a wedding.
Hi guys. Mko salama?
That's a must, eh?
You ready? You ready to the stage?
Nitawakaribisha all of you.
Ever ready, ever ready.
You will be welcome.
One time. Let's do this. Let's do this.
What do you advise girls who want to enter in a relationship? Advice ni mingi. Number 1, don't love someone who does not love you. Number 2, don't give all your commitment to a man. Number 3, date a prayerful person. Number 4, be wise when choosing a man. Number 5, marry a handsome or date a handsome man for the sake of your children.
Sasa kuonekana.
Number 5, usikubali kukaliwa chapati kwa relationship. Na kwa marriage utafanya. Number 6, don't allow your man to slap you even once. Don't allow that.
Mashujaa kiroho.
Number 7, marry someone who is your friend. Love someone who is your friend. Someone you can reason together, someone you can talk together, someone you can share ideas together.
Imejua kuisema.
Number 4, na namba ingine hata sijui nimefika ngapi.
Kuisema.
Don't date mtu hana pesa. If I mean mtu hana pesa, I'm saying mtu poor. Okay, I'm not saying a poor person. Nasema mtu mwenye he's not hustling to get anything. Ati jibaba gimekaa tu hapo, ufanye ukiniletea, that's nonsense. Marry a person mwenye mnaweza enda naye, mkagonga gonga mawe, mkapata pesa, mkakuja, mkakata mboga. Usioe kibaba kimekaa kaa tu hapo. Aya.
Peter is now 18. He was a baby when the drought hit.
What would you like your man to be? Sasa hiyo ndio nini? Mama niseme ni characters. Mimi ama ni character, wacha nijibu hii swali kama for example ni kama ameuliza characteristics za mbaba mwenye naweza taka kudate. Number 1, that man must have money. Money is everything. That man ajue kuhustle. Okay, not necessarily ati akuwe na pesa zinamwagika, but that man must hustle. I must marry a prayerful person. Number 3, huyo msee akuwe tu handsome. Number 4, huyu msee asikuwe mweusi. Asikuwe mweusi kama mimi, at least akuwe hapo hapo anachezea chezea hapo. And ingine akuwe anajua kuvaa. Kama hajui kuvaa, X.
Long did you date with your ex-boyfriend? 2 years. Did you enjoy it? Yes. Yes, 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 yes. Yes, yeah, yes. I did enjoy it, but sahi ni past, wacha nipambane na hali yangu. What did you like about your man? Sasa mbona tunaongelelea hizo stories za kitambo na nimewaambia mi am single?
Not the only followers.
Haya. What would you like your previous relationship to be? Lakini mnauliza maswali gani zenye mimi hata sizielewi.
Predators.
So far I've
Of the Brotherhood of Rogue
Oh, wacha nijibu hii hapa ya relationship nimeacha juu zimeisha. That's what you had just asked. Kuna ingine hapa inasema, one thing we can't change about you. One thing you can't change about me ni kucheka. Mi mtu hawezi nikataza nisicheke ama sijui nini mnauliza hiyo. Aya, alafu kuna ingine hapa nilikuwa naona inani attract kwa wapi? Ati, would you date a pastor? Pasi. Okay, me I don't mind, but mapasi wengine mi sijui shida yao inakuanga gani, but I can date anyone. Yeah, so hizo ndio maswali nimeweza kujibu. There are too many. Alafu kuna zingine sikuandika. So hizo zenye nimesoma leo na nikajibu ndio zenye nimepata. I'll be continuing with this vlog part 2. Niweze kuandika maswali zenye sikuandika. Hizi nilikuwa na haraka, so I just had to. So I'll continue with part 2 of this vlog na majibu sitakuwa nimejibu, na wenye hamkuwa mmesubmit
Rangers died in skirmishes against
maswali yenu, I'll have to answer them. Yes. Thank you so much for watching this video and God bless you. Don't forget to subscribe and like. If you don't know the channel's name, it is Annabel Gloria. Endelea kunisupport. Thank you.